So hii ilikupita kwa sababu palikuwa pana videos kibao, pictures kibao kutoka kwenye house party ya Diamond na Jux wakati wana promoting ngoma yao Enjoy, ambayo kwa sasa inafanya vizuri kwenye all platforms za streaming kuanzia audio na video. Na Diamond alikuwa anazungumza basically na mashabiki na kuwauliza kama je, tuwaonee huruma au tuwaachie, akimaanisha kwamba aendelee kutrend na kushikilia nafasi ya kwanza kuanzia Julai mwaka huu mpaka Januari mwaka 2024 au awalegezee hapa kati. So options ambazo ameziweka kwenye hii video na hii audio ambayo unaisikiliza hapa, basically alikuwa anatoa options, je, aendeleze as in mpaka Disemba mwaka 2024 au aende mpaka mwaka 2025 kushikilia nafasi ya kwanza kwenye YouTube katika zile video ambazo zina trend at number 1. Basically ni masiara, ni utani, but ni kitu ambacho kilipata shangwe kama ambavyo unasikia watu hapo wameshangilia na kuonyesha kwamba kuna uwezekano fulani hivi akaweza kudominate kama ataweza kufika mpaka January mwaka 2024 kwenye hii miezi 6 akaishikilia nafasi ya kwanza, hata kama atatoka kwenye nafasi ya kwanza afa karudi tena. Kama ataweza kufanya hivyo basi anaweza pia akadominate hivyo mwakani, as in kuanzia January mwaka 2024 kuendelea mpaka Disemba kama ambavyo alikuwa anatania hapo. Na reaction ya mashabiki of course ilikuwa ni ya kueleweka, ila mwisho wa siku ni kitu ambacho kinakufanya ufikirie ana ngoma nyingi kiasi gani ambazo zipo tayari kutoka, ambazo zimeshafanyiwa mixing, mshanielewa, ni kolabo nyingi kiasi gani, ukizingatia kwamba bado ana album ambayo anabidi atoe. Hiyo ni album ambayo ina collabos za wasanii kutoka nje ya Tanzania, ni collabo kibao. I'm talking about artists from America, from Nigeria, from South Africa. Na pia palikuwa pana tetesi kwamba kuna wasanii hata kutoka bara la Ulaya ambao wameshirikishwa kwenye hiyo album. So kama ni ngoma za kutoa ziko za kutosha, kama ni videos ziko za kutosha, ni kujipanga tu na timu yake.